Dun, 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 dun. Aya! Ibani. Wewe si Dr. Arjun, dokta mkubwa ambaye unavuma kila sehemu.
Naam, naam. Naam, hujakosea.
Subhanallah. Jamani, bwana hongera sana.
Asante sana.
Umekuwa ni dokta ambaye unavuma, unasifiwa, unafanya vizuri sana. I say, umejitafuta, umejitafuta baba. Wanasema mwanaume ana mfupa wake kushoto uliopotea. Sasa naona umeupata. Eh?
Yeah, alafu nilisahau kukutambulisha.
Eh.
Huyu ni mke wangu na pia tofauti na mke wangu ni daktari bingwa. Yeye anatibu sana ubongo.
Oblongata.
Yes.
Come on, come on. Dokta mkubwa sana. Habari yako madam? Jamani, jamani, jamani. Safi sana. Sasa dokta, nimefurahi sana kukutana na wewe. Nilikuja pale hospitalini kwako nikaambiwa huwezi kumuona dokta bila 40,000.
Yeah.
Ha?
Na hiyo inatokana na madaktari bingwa.
Ah.
Huwa tuna vitu ambavyo vinagharimisha hivyo.
Ehe, kidogo ile ilinichefua sana. Kidogo ilinisumbua. Shilingi 40,000 imenipa shida sana kwenye ubongo. Sasa nikanajiuliza huyu bwana ni Arjun au sio yeye?
Ndio mimi, hujakosea.
Ndio wewe. Kwa kweli dokta, mimi nashukuru sana kwa sababu nimekuona bure.
Na
Yaani kwanza nimeshuhudia, nimejikuta nimekuona bure. Nilikosa 40,000. Siku ile 40,000 nilikosa. Ila nimekuona bure. Hizi ni baraka za Mungu, anazidi kuonyesha kwamba mimi nina kitu juu yake. You know, I'm someone who deal with our economy. Most of our economy are very deeper. So we have to understand how to increase our economy. So this is why I'm moving here and there, I'm going here and there to promote people to understand our economy. Understand? So that's how you see here, our economy. Ndivyo vitu ambavyo muda mwingi nadili navyo. Hebu angalia our ratio of our economy ina decrease or increase. Ina decrease muda wote kwa sababu hatuna uchumi ulioendelea. Hauwezi kukompea nchi yetu na China, huwezi kukompea na Madagascar, huwezi kukompea na nchi zilizoendelea. Sasa unaposema kukuona shilingi 40,000, sisi tutawezaje? Tutawezaje? Unataka tufe? Watu wengi wamekufa bro, watu wanakufa kwa sababu ya ugonjwa. Hivi kweli wasomi tulionao sisi tufe kwa ajili ya malaria?
hapana.
Sasa tufe kwa ajili ya kisonono? Wewe umesoma kwa ajili ya watu gani?
Unajua mimi nimesoma kwa ajili ya kuwatibu watu ambao wana maradhi mbalimbali. Tena hususan wale wagonjwa ambao wako mahututi, wale wagonjwa wasiojiweza,
Lengo lako kubwa ni kusaidia watu, watu wenye shida, Watanzania wenye matatizo, unataka kuwasaidia, si ndio?
namna hiyo mbalimbali. Ndio.
Doctor, we have a lot of doctor in Tanzania.
Yeah.
Lakini sasa wewe umetengeneza mfumo, wewe na wenzako mkuwaona tu ni 40,000. Most of them, wengine wanasema 100,000, mwingine anasema huku mna promote matangazo, mnasema mna mahospitali makubwa, international hospital, mna nini. Sasa hatuwezi kwenda kwa mfumo huo. We have to think about our economy. Our economy, we are so deeper. Wananchi wetu wanategemea kilimo. Wananchi wetu wana kipato cha chini. Sasa ninyi mkianza mfumo huo tutakwenda wapi? Sisi tumejaribu kuwasomesha ninyi ili sisi tusiende India kwa mamilioni. Watu wengi wamekufa. Watu wengi wamekufa bro. Most of them wamekufa. Babu yangu amekufa akiwa anakwenda kutibiwa India. Amemeza ulimi. Wanajaribu kurudisha ulimi. Madaktari, jopo la madaktari wanakaa kwa ajili ya kumtibu. Akafa kwa sababu huduma hakupata, hana pesa. Sasa tumejaribu kuwasomesha ninyi ili tujiokoe. Mama yako ameuza maziwa, sisi ndio tulikuwa tunanunua maziwa kwa vibaba, muda mwingine anachanganya na maji, tunajua, lakini tunanunua. Tulikuwa tunamsupport ili akusomeshe. Umesoma, umekwenda India, umekuwa mtu mkubwa, unaitwa Arjun, dokta mkubwa, unatutibu kwa shilingi 40,000 kukuona kweli? Are you okay? Are you serious?
Yes, I'm serious.
Unajisikiliza? Kama mama yako angetibiwa kaambiwa kutibiwa 100,000, wewe ungejisikiaje? Bro, you have to think our economy.
Fikiria kuhusiana na uchumi wetu, kwa sababu hali ya kiuchumi iko chini sana. Mimi nilikuwa nafikiria kwamba siku moja useme tutibiwe kwa buku. Uchumi wetu ni wa buku, buku buku, watu watibiwe kwa buku. Ukienda huku buku inapatikana hiyo. Serikali inapiga mpromo wa madaktari, mnafungua hospitali yenu tu. Daktari bingwa akafungua hospitali yake, ukimuuliza vipi, milioni laki ngapi tunazo, ziko wapi bro?
Dokta, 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 samahani.
Mshauri huyu, mshauri.
Mimi naomba nimwombee samahani. Yaani mimi nakuhakikishia alipojirudia baada ya
Acheni kutufanya biashara sisi bwana. Fanyeni kazi yenu kwa weledi, sisi tutibiwe tupone. Sala. Na kwa maana hiyo hatuwezi kufika mbali. Hebu nikumbusheni, kwa naenda huku au huku? Mimi nipo kwenye harakati ya kuhakikisha kwamba watu wanapata uchumi unarudi kwenye system.
huku ulikuwa unaenda dokta.
Dr. Jun. Yeah, mabadiliko hawezi kuja kwa kuwasomesha watu baadaye wanakuja kunyonya. 40,000 kukuona wewe umekuwa nani? Pumbavu.
Hivi unajua hilo nalo neno eh? Yaani mtu kumuona tu daktari 40,000. Seriously.
Unajua kaongea point, japokuwa mtu anaweza asimdhanie kwa jinsi alivyo, lakini nitalifanyia kazi.
Hebu assume wewe ndio ungekuwa na ndugu yako alafu wewe sio daktari. Watu wengine ndio wanaenda kumuona daktari alafu unaambiwa ni 40,000. Ungetoa? Haya, hiyo 40,000 kumuona tu daktari, hujapata matibabu. Hebu mfanye mchakato basi hata at least iwe 10,000. Hata kama sio 10,000 basi hata 3,000. Yaani tena tuondoke.
Sawa, nimekuelewa mke. Tutalifanyia kazi.
Nafurahi kama umenielewa.